Kwanza nimshukuru Mungu kwa ajili ya kufika Arusha na kukutana na Mheshimiwa Paul Makonda ambaye Mungu amempa neema kupitia rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kuwepo katika mkoa huu. Na wote tunakubaliana kwa rais wetu kumteua Mheshimiwa Paul Makonda, Mungu alimuongoza kumleta Arusha. Pigie Yesu makofi kwa ajili ya hilo. Mheshimiwa Paul Makonda hatujafahamiana leo. Mheshimiwa Paul Makonda tumefahamiana tangu akiwa chuoni, na kazi hizi anazozifanya sasa sio kwa bahati. Mungu amempa hicho kipawa, na Mungu amempa hiyo neema, na Mungu amempa ufahamu wa kufanya mambo makubwa kila wakati tangu nimemfahamu. Kwa hiyo Mheshimiwa, Mungu akubariki. Kwanza kwa jambo hili uliolifanya hapa, sio jambo la kawaida katika mkoa wa Arusha. Inahitaji mtu mwenye kipawa fulani au mwenye neema fulani aliyopewa na Mungu kushika watu wengine mikono kuwapeleka juu. Kama vijana walikuwa wanaendesha pikipiki wanaonekana ni vijana tu wanacheza, lakini Mheshimiwa Paul Makonda tangu ameletwa na rais wetu hapa, alipoangalia hakuona vijana wanaocheza, aliona vipawa vilivyo ndani ya vijana. Na mimi ni mchungaji, maandiko yanasema kipawa ni kama kitu cha thamani, au kipawa ni kitu cha thamani, kila kinapogeuka kitafanikiwa. Na naamini jambo hili linaanza na baraka, na vijana wengi watavuka mipaka ya nchi hii na mipaka ya Afrika kupitia tu mbegu aliyoiachilia hapa kuanzisha kitu hiki. Na tunaenda kuomba katika mambo yote, ni vizuri kumtegemea Mungu. Nitaomba leo na haya aliyoyasema yatatimia kwa haraka sana. Basi tunyanyue mikono wote juu, tumshukuru Mungu pamoja. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu tumekanyaga ardhi hii, ardhi ambayo imeandaliwa kwa ajili ya mashindano. Na kibibilia umesema kuna vipawa umeweka ndani ya watu, na ndani ya vijana na waendesha pikipiki kulikuwa na vipawa vinawasumbua ndani, lakini havikupata mtu wa kubonyeza switch. Na sasa Mungu umewapa mtu kupitia Mheshimiwa Rais wetu ambao umemleta hapa Paul Makonda kwa ajili ya kubonyeza switch, na tumeona amebonyeza button, tayari mambo yameanza katika mashindano ya pikipiki. Tunaachilia baraka katika ardhi hii. Uwanja huu utakuwa ni uwanja wa kimataifa wa mashindano ya pikipiki, na watu watatoka mataifa na mataifa kukimbilia kwenye mashindano haya, na watu wengi watafaidika, wawe wafanya biashara, wawe wafanya kazi wa aina mbalimbali, watafaidika kupitia uwanja huu. Na wazo hili ni wazo la baraka kutoka kwako, acha likafanikiwe. Tunabariki ardhi hii, italeta mafanikio, haitazaa mapooza. Ardhi tunakubariki kwa ajili ya mashindano haya. Anga tunakubariki kwa ajili ya mashindano haya. Acha kila mashindano kuanzia hili shindano yakawe ya baraka, yakakuze taifa letu katika jina la Yesu Kristo, kuanzia mkoa huu na taifa zima. Baba, tunatangaza bendera ikapeperushwe. Tunatamka baraka, tunatamka neema, tunatamka roho ya ujuzi, roho ya ufahamu, maarifa ya uendeshaji juu ya waendesha pikipiki. Na Baba, tunaomba usalama na ulinzi wako, jeshi la malaika wako, na tunaomba kila timu ikafanye kazi sawa sawa na ilivyopangiwa. Tunaomba hekima juu yao, tunaomba maarifa juu yao, tunaomba utendaji kazi kwa spidi katika jina la Yesu Kristo. Tunatamka, tunafuta alama ya toa, alama ya gawanya, tunaweka alama ya kuongezeka na kuzidishwa katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya rais wetu, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Asante kwa ajili ya Mheshimiwa Paul Makonda ambaye amewekwa katika mkoa huu. Asante kwa ajili ya viongozi wote katika mkoa huu. Tunawabariki katika jina la Yesu Kristo. Tunabariki wazo hili katika jina la Yesu Kristo, litafanikiwa kwa utukufu wako Mungu. Amen. Mungu abariki. Mungu abariki. Barikiwe sana. Mungu abariki.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.